Kwenye kila kifungo ambacho kinatesa nini? Maisha yetu. Basi kichwa cha somo kinasema kuteketeza vifungo vya kishetani. Kuteketeza vifungo vya nini? Vifungo vya kishetani. Neno la Mungu linasema kila aliyohamishwa na kufungwa atafunguliwa kwa haraka. Kuteketeza vifungo vya kishetani. Neno la Mungu linasema kila aliyofungwa na kuhamishwa atafunguliwa kwa nini? Kwa haraka. Kwa hiyo tunaishi hapa kwenye dunia, mtu anaweza akafungwa. Hebu sema tena, mtu anaweza akafungwa. Hebu sema tena, mtu anaweza akafungwa. Kwa hiyo kama mtu anaweza akafungwa, sasa kile kifungo kinapokaa kwa yule mtu, kinachotokea kunaanza kuwa na madhara fulani kwenye maisha ya yule mtu. Labda na dalili labda tu ya kwanza, ishara ya mtu kama amefungwa, amefanya nini? Kila akitaka afanye jambo ambalo ni lizuri litaleta matokeo chanya, anaanza kupiga miayo. Anaanza kupiga nini? Anaanza kupiga nini? Yaani unasema nataka kusoma neno la Mungu, miayo inakuja kwa nguvu. Hiyo ni ishara huyo mtu amefanya nini? Kuna kifungo ambacho kinamtesa katika ulimwengu wa nini? Amekula vizuri, umelala vizuri, hiyo miayo inatoka wapi? Unasema ngoja nianze kuomba, nianze kufanya nini? Inakuja miayo, utapiga miayo, utapiga miayo, utapiga miayo, mwishoni utaacha kufanya nini? Kuomba. Hiyo ni dalili ya kwamba mtu amefanya nini? Amefungwa. Dalili nyingine ni mwili kuchoka pasipokuwa na sababu, pasipokuwa na nini? Pasipokuwa na nini? Na sababu, yani umelala vizuri, umekula vizuri, lakini mwili tu umechoka, umwi. Ufanye nini? Ufanye nini? Wewe unaweza kuwa umefungwa, labda mtu amefungwa kwenye shimo fulani, amefungwa kwenye shimo nini? Mtu akiwa kaa kwenye shimo anakuwa hana uhuru fulani, anakuwa nini? Hana nani, hana uhuru kule. Hiyo ni dalili. Na dalili nyingine ni magonjwa, magonjwa tu yasipokuwa na sababu, yasipokuwa na nini? Pale imetoka mafua ama imetoka kitu, yani mtu anakufungia magonjwa. Hebu sema tena, mtu anakufungia magonjwa. Hebu sema tena, mtu anakufungia magonjwa. Hebu sema tena, mtu anakufungia magonjwa. Kwa hiyo kitakachotokea, yani unaumwa umwa, yani wanakuuliza unaumwa nini, unasema hata mwenyewe sijui. Umeenda hospitalini, anasema nimekwenda lakini wameniambia tu ugonjwa huonekani. Sema kifungo. Hebu sema tena kifungo. Hebu sema tena kifungo. Hebu sema tena kifungo. Sasa kwenye neno hicho kifungo ni eneo pana. Neno nini? Kwa hiyo mimi nitakuomba kila mmoja uchukue cha kwako, usichukue cha mwenzako. Usichukue cha nini? Chukua cha kwako, alafu anza kufanya nini? Kukishughulikia. Hebu sema tena kukishughulikia. Hebu sema tena kukishughulikia. Hebu sema tena kukishughulikia. Hebu sema tena kifungo.
Kifungo.
Mwingine anaweza kushangaa ni kifungo tu cha uongo, ni cha nini?
Uongo.
Yaani ni bora hata aongee uongo ambao unaweza hata uongo hiyo umsaidie, lakini anadanganya tu, ni kifungo. Kifungo cha nini? Kifungo cha nini? Cha uongo. Mwingine ana kifungo tu cha kuchonganisha watu, cha kuchonganisha. Cha kuchonganisha. Mwingine kifungo chake ni watu wengine wasio na amani, wasio na nini? Wasio nini? Hicho ndo nini? Yaani ndo kifungo chake. Hebu sema tena ndo kifungo chake. Sema Baba wa mbinguni, leo ninatangaza kila aina ya kifungo kilichofunga maisha yangu, sema kikatike kwa jina.
Kikatike kwa jina la Yesu.
Sema kikatike kwa jina la Yesu.
Kikatike kwa jina.
Sema kikatike kwa jina la Yesu.
Kikatike kwa jina la Yesu.
Sasa nataka nije hapa nataka nikufundishe na nitatumia muda mchache. Kwa hiyo nataka tuchukue kwanza mistari miwili tuanze kwenye Biblia, tuchukue mistari miwili, ila nitakupa mistari ipo mingi ya kutosha, mistari mingi ya kutosha. Lakini nataka tuchukue mistari michache michache ili kila mmoja nipate kushughulikia na kifungo cha kila mmoja mmoja ili kila mmoja atoke hapo. Kila mmoja afanye nini? Muulize mwenzako, wewe umesikia habari ya kifungo, wewe unaelewa kifungo chako nini? Anasemaje? Mwambie, muulize, anasema unaelewa au hujaelewa? Hujaelewa hata cha uongo haupo? Cha magonjwa magonjwa haupo? Mwambie, je, na cha kupiga miayo?
Kidogo Hujakula, nimekula. Hujalala, nimelala. Shida nini? Hebu sema tena kifungo.
Kifungo.
Hebu sema tena kifungo.
Kifungo.
Hebu sema tena kifungo.
Kifungo.
Hebu ngoja tuangalie kwenye Biblia kwamba je, mtu inawezekana kufungwa? Hebu tusome fungua kitabu cha Isaya. Haraka haraka hapo kitabu cha Isaya ile sura ya 51 na ule mstari wa 14. Na kati hapo hapo tukiendelea kuiandaa Yeremia 30 na tutaangalia mstari wa 8. Ila unayeandika utaanzia mstari wa 7 pale mpaka wa 10. Soma haraka haraka. Isaya 51 mstari wa 14. Na wakati huo tunaendelea kuiangalia Yeremia 30:8. Twende.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Yeye aliyehamishwa
Anasema yeye aliyohamishwa na kufungwa atafunguliwa kwa haraka, wala hatakufa na kushuka shimoni,
na kufungwa atafunguliwa kwa haraka, wala hatakufa, na kushuka shimoni, wala chakula chake hakika hakitapunguka.
wala chakula chake hakika hakitapunguka. Hebu turudie tena nani, tusome wote kwa pamoja. 1, 2, 3. Twende.
Yeye aliyehamishwa na kufungwa
Yeye aliyohamishwa na kufungwa atafunguliwa kwa haraka, wala hatakufa na kushuka shimoni, wala chakula chake hakitapunguka.
atafunguliwa kwa haraka, wala hatakufa, na kushuka shimoni, wala chakula chake hakitapunguka.
Kwa hiyo nataka hapa tufungue nani, mwambie usitucheleweshe, tunataka tufunguane kwa haraka haraka. Kwa nini? Tufunguane kwa nini?
Kwa haraka haraka.
Tufunguane kwa nini? Jamani, ni nani aliyosema? Anasema yeye aliyohamishwa. Kumbe mtu anaweza akahamishwa, ni tajiri akahamishwa kwenye maskini, akihamishwa kwenye maskini anafungiwa pale pale. Anafanya nini? Anafanya nini?
Akafungiwa.
Hivi kuna mtu ananielewa vizuri jamani? Huku mnanielewa vizuri?
Amina.
Yaani huyu jamaa inatakiwa labda hawe na magari mawili. Hawe na magari nini?
Mawili.
Mawili. Unamhamisha hapo kwenye magari, unamtoa huyo, unakwenda kumweka kwenye chang'aa. Unamweka kwenye nini?
Kwenye chang'aa.
Ndio unamweka pale, unamweka pale. Kwa hiyo anakuwa mlevi wa kupindukia. Watu wanasema huyu jamaa ni mlevi kweli, amehamishwa, alafu akafungiwa pale pale. Hicho shetani anachofanya nini? Anachofanya nini? Anachokifanya. Kwa hiyo kinachoendelea pale, kama hajapata mtu wa kumfanya nini, wa kumfungua, kitakachoendelea ni kuteseka mpaka anakufa. Anafanya nini? Wewe unasema mimi naweza nikajifungua mwenyewe. Kabisa acha upumbavu. Mbona Lazaro pale akatolewa pale alafu akasema mfungueni sanda. Kwa hiyo inatakiwa ufunguliwe. Kwa hiyo hapa nataka nikufungue kwa haraka haraka. Kwa nini?
Amen.
Kwa nini? Lakini sasa inatakiwa akili yako iwe nzuri.
Baraka.
Iwe nini? Iwe nini? Sio mimi nataka nikufungue kwa haraka haraka, unafikiria mapilau kule nyumbani. Unafikiria nini? Unaanza kutembelea makaburi ya mababu, unaanza kufikiria sijui nalijengea lini lile. Nataka nikwambie kwamba utachelewa kufunguliwa. Utachelewa kufanya nini? Utachelewa kufanya nini? Utachelewa kufanya nini? Sema neno la Mungu linasema.
Neno la Mungu linasema.
Naona sauti kama zina nani? Hebu nataka wenye afya nzuri, wenye afya nzuri. Hebu sema neno la Mungu linasema
Neno la Mungu linasema.
yeye aliyohamishwa
Yeye aliyehamishwa
na kufungwa atafunguliwa kwa haraka.
na kufungwa
Sema leo hii aliyonihamishia kwenye kafaida kadogo, alafu akanifungia hapo hapo na mimi nikalizika. Sema nashtuka.
Nashtuka.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Sio wajinga, tusiwe nini? Hatujaokolewa sisi tuwe wajinga. Hebu sema hatujaokolewa sisi tuwe nini?
Wajinga.
Sema hatujaokolewa tuwe nini?
Wajinga.
Kwa hiyo una ndoa nzuri, una nini?
Ndoa nzuri.
Una ndoa nzuri, anajitokeza mjanja anakuhamisha. Anafanya nini?
Nakuhamisha.
Anakuhamisha, unakutana bwana mmoja ana act tu, anafanya nini? Ana act. Kesho na kesho kutwa mnajikuta wote mmekuwa walevi. Mmekuwa nini? Kesho na kesho kutwa mnakuta nani mmegeuka wote mmekuwa mabondia pale. Lakini kwa sababu palikuwa pana mazingira mazuri ambayo Mungu alikuwa ameandaa, lakini akajitokeza tu mjanja akakuhamisha taratibu, akakuhamisha taratibu. Na shetani akata anamhamisha mtu huwa akubebi hivi moja kwa moja akaenda kukuweka nje. Afanyage namna hiyo. Afanyage nini? Kuna bwana mmoja alikuja hapa, yeye alikuwa na tatizo. Siku ya mwisho alikuta amelazwa nje kabisa, alikuwa amelala ndani lakini akajikuta amelazwa nje. Lakini shetani alianzaje? Siku ya kwanza alijitokeza akajikuta amelala chini ya kitanda. Na nini? Kwa akajua labda bahati mbaya tu wakati najivingirisha hivi nikajikuta niko chini. Ndio akafikiria namna hiyo. Siku akarudi kitandani.
Kesho yake tena akajikuta yuko chini, akajikuta yuko nini? Akasema itakuwa ni bahati mbaya. Ni shetani akasema huyu jamaa mbona akili yake nani uwezo wako wa kufikiri una shida. Kesho yake kilichotokea akambeba akampeleka sebuleni. Akambeba wapi? Akaanza kujiuliza hivi itakuwa tu labda ni jana sikuenda kitandani ilijitokeza hapa au vipi? Akaanza kujiuliza maswali namna hiyo. Alipokuwa anaendelea kujiuliza yale maswali, alipokuwa anaendelea kujiuliza, kesho yake kilichoendelea tena akashangaa amebebwa amelazwa kwenye kochi. Amelazwa kwenye nini? Kilichotokea amekwenda kwenda akajikuta amelala nje kabisa. Asubuhi ndo anashtuka pamekucha, ndo anashangaa yuko nje. Anaanza kujiuliza imekuwaje? Ndo anaanza kutafuta mtumishi wa Mungu. Anaanza kutafuta nini? Anaanza kutafuta nini? Nisikilize mimi, niangalie mimi. Mungu anataka kukusaidia. Anataka kufanya nini? Ukitoka hapa ni shauri yako. Utasubiri mzunguko mwingine sasa ujue Mungu ataleta lini tena. Bwana Yesu msaada. Bwana Yesu msaada.
Amen.
Ujue Mungu ataleta lini tena habari ya kufunguana kwenye hivi vifungo. Hebu sema hivi vifungo na vikatakata.
Katakata leo.
Hapo wote tumeelewa. Kwa kumbe mtu akihamishwa kinachotokea anakufa. Kinachotokea chakula chake kinapunguka. Kinachotokea chakula chake anaanza kula chakula cha shida. Muulize mwenzako, unakula chakula cha shida? Mwambie umehamishwa. Umefanya nini? Umefanya nini?
Umehamishwa.
Umefanya nini?
Umehamishwa.
Tusome wote kwa raundi ya mwisho. 1, 2, 3, soma. Tuseme wote. 1, 2, 3. Sema yeye aliyohamishwa
Yeye aliyehamishwa na kufungwa inabidi afunguliwe kwa haraka, wala hatakufa,
na kufungwa inabidi afunguliwe kwa haraka, wala hata kufa, na chakula chake hakitapungua,
na chakula chake hakitapungua, wala hatakufa.
wala hata kufa. Sema hafi mtu. Sema hafi mtu.
Hafi mtu.
Mwambie uko kwenye biashara yako au umehamishwa. Mwambie uko kanisani au umehamishwa. Uko kwenye ile njia ambayo Mungu amekuweka ili ubarikiwe au umehamishwa. Sema nakataa kuhamishwa kwa jina la Yesu.
Kuhamishwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Sema kifungo.
Kifungo.
Twende Yeremia anatuambieje? 30. Tuanze mstari wa 8. Ulioandika anzia mstari wa 7. Twende.
Ole, maana siku ile ni kuu, hata hapana inayofanana nayo.
Unasoma kitabu gani?
Yeremia 30.
Yeremia 30. Basi ngoja tuweke vizuri. Twende soma Zaburi. Nani soma kitabu cha Zaburi. Zaburi sura ya 2 soma mstari wa 3.
Na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupia mbali nasi kamba zao.
Anasema na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupilia mbali kamba Twende wote moja kwa nani kwa pamoja?
zao. Tupasue vifungo vyao na kuzitupia mbali kamba zao.
Rudia tena.
Na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupia mbali kamba zao.
Rudia tena.
Na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupia mbali kamba zao.
Rudia tena.
Na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupia mbali kamba zao.
Anasema tufanye nini?
Pasue.
Hebu sema Bwana Yesu, ninakamata kila kifungo kilichosimama kwenye maisha yangu.
Ninakamata kila kifungo kilichosimama kwenye maisha yangu.
Hebu pasua pasua haraka haraka.
Napasua na lipua. Ninapasua vifungo vyote. Napasua vifungo ulimwengu wa roho na mwili wa nyama.
Changamka.
Napasua vifungo vyote kwa jina la Yesu.
Kifungo cha kula kwa tabu, kifungo cha biashara ya shida, unakipasua pasua kwa jina la Yesu, ambacho kimesimama katika ulimwengu wa kiroho cha maisha ya tabu na ya shida, nakikataa kwa jina la Yesu, nakikataa kwa jina la Yesu. Na vipasua pasua hivyo vifungo tunavisambaratisha kwa jina la Yesu. Tunateketeza sasa kila kifungo cha aina yote ambacho kimesimama katika ulimwengu wa kiroho. Sema ninapasua pasua kwa jina la Yesu Kristo. Ninapasua pasua hivyo vifungo vyao kwa jina la Yesu Kristo. Leo navipasua pasua kwa jina la Yesu Kristo. Sema navipasua kwa jina la Yesu Kristo. Asema tuvipasue vifungo vyao na tuzitupe mbali kamba zao. Kwa hiyo ina maana kamba ikibaki pale pale anaweza akaiokota tena. Akafanya nini? Akafanya nini? Alafu akafunga. Akafanya nini?
Akafunga.
Akafanya nini? Akafunga. Akifunga, kitakachotokea ni mtu anaishi maisha ambayo sio ya kwake. Yaani shida ya mtu aliyofungwa, anaishi maisha ambayo sio ya kwake. Ndio hiyo shida inayokuja hapo. Ndio shida inafanya nini? Ni tajiri unakuwa maskini. Ni mwimbaji, ni nini? Ni nani? Unaenda kuimba kwenye piwa, unaenda kuimba kwenye nini? Kwa sababu ni mtu amejitokeza mjanja mmoja amefanya nini? Amefunga. Hebu sema tena amefunga. Hebu sema tena amefunga. Hebu sema tena amefunga. Sema ninakatakata kila aina ya kifungo na kikatilia mbali kwa jina la Yesu Kristo. Sema navipasua pasua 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 kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Bwana Yesu sana. Kwa hiyo vifungo vinatofautiana. Hebu mwambie mwenzako tena, vifungo vinatofautiana.
Vifungo vinatofautiana.
Ndio maana Biblia inakwambia msio watu wenye kudharau vifungo visije vikakazwa. Visije vikafanya nini? Yaani usiwe mtu wa kudharau. Wewe sema tena, usiwe mtu wa kudharau kifungo kisije kikakazwa.
Kisije kikakazwa.
Sasa kikikazwa, kujichomoa pale inazidi kuwa ngumu. Hebu sema tena, inazidi kuwa ngumu. Hebu sema tena, inazidi kuwa ngumu. Hebu sema tena, inazidi kuwa ngumu. Kwa hiyo mwingine anaweza akafungwa na kifungo cha maneno. Cha nini? Yale maneno tu yanaweza kageuka ikawa kifungo cha mtu. Mtu akasema tu kwamba hautafika mbali. Hautafika nini? Yale maneno katika ulimwengu wa kiroho yakasimama kama kifungo. Kwa hiyo unang'ang'ana kwenda mbali lakini huendi. Kwa sababu yale maneno yamesimama kama nini? Kifungo. Mwingine kifungo chake tu, yuko mtu aliguna, ulimuelezea jambo fulani alafu yeye akaguna tu. Kwa hiyo ndio ikawa kifungo chako. Unang'ang'ana kwenda mbele, hauendi mbele. Kwa sababu ile guna, kuna maneno yaliyotoka katika ulimwengu wa kiroho ambaye hayataki wewe usogelee kwenye kile kitu au ufikie ile hatima. Inaanza kuwa shida kwenye maisha yako. Mwingine unaweza ukatembea na kifungo cha kukata tamaa. Kifungo cha kufanya nini? Kifungo cha nini? Yaani katika ulimwengu wa kiroho kimesimamishwa kifungo cha kukata tamaa. Yaani huoni kutoboa, huoni kusonga mbele. Hata ukiahidiwa jambo, kabla lile jambo halijatokea unavuruga. Unafanya nini? Unafanya nini? Unafanya nini? Kwa sababu ni kifungo, kwa sababu ni kufanya nini? Hata wewe hapa sasa umeolewa, kuna ndoa inakupa tabu kwa sababu itakuwa tu uvumilie, umsubirie mtu fulani, lakini haraka ile ikakuingiza kwenye shimo ambalo linakugharimu mpaka Mpaka leo.
leo.
Imekuwa kama nini? Kifungo sasa. Hebu sema tena kifungo. Hebu sema tena kifungo. Hebu sema tena kifungo. Kuna dada mmoja alikuwa na kijana. Alikuwa na nini? Alikuwa na kijana. Wamekwenda, walikuwa wanapendana sana. Wanafanya wanapendana, wanakwenda vizuri. Wana nia mamoja kabisa, wana nia nini? Wana nia mamoja. Sasa yule bwana alikuwa bado kuna mambo fulani alikuwa anaweka sawa, anaweka nini? Anaweka sawa. Sasa huyu binti huko akawa anashirikishwa na wazazi wake, anasema wenzake wote wameshaolewa na nini, akawa anashirikishwa, akawa anafanya nini? Kwa akawa anajaribu kumforce yule bwana, anajaribu kumforce nini? Sasa kadri alivyokuwa anamforce yule bwana, yule anamwambia nani, subiri, kuna kitu fulani nataka nikuweke sawa, subiri nataka nikuweke sawa, nikuweke nini? Nikuweke sawa. Kwa hiyo akamwambia, hebu, alimwambia ilikuwa kama miaka nani, baada kama miaka 3 tutalifanikisha hili jambo letu. Miaka mingapi? Miaka minne? Wamekwenda pale, wamekwenda pale, imefika kwenye miwili, imefika kwenye nini? Pressure ikazidi huku, pressure kama nini? Ya watu ikazidi nani, ya watu ikazidi nani, ikazidi. Ilipokuwa imezidi, basi akaanza kukengeuka taratibu. Kukengeuka nini? Wewe si unajua mtu akianza kukengeuka, wewe si unajua dalili zake, si unajua? Anakuwaje? Unatuma message ajibu. Akijibu mkato, kumbe nani vizuri. Au wakati mwingine anajibu kwa kuchelewa, wakati mwingine anapiga simu, wakati mwingine haipokelewi, afanye nini? Sasa hapo ujue kwamba mtu ameanza kufanya nini? Kukengeuka taratibu. Kukengeuka nini? Nani kugeuka taratibu. Akajitokeza nani, ni ndugu yake akamwambia, wewe unasubiriji chakula ambacho kiko kwenye moto wakati kuna chakula kingine ambacho kimeshaiva tayari? Chakula kingine kimeshafanya nini?
Kimeiva.
Kimefanya nini?
Kimeiva.
Kimeiva. Akamwambia sasa uachane naye. Hakujali labda maumivu atakayopata mwenzake, yeye hakujali. Akafanya nini? Akaachana naye. Alikosa nini?
Uvumilivu. Hebu sema tena uvumilivu. Kifungo cha kukosa nini? Uvumilivu. Basi kweli mambo yakaendaenda, akasema mpaka akasema hivi ni Mungu kweli. Si unaona haya mambo, wakawa wanaambia huyu ni Mungu, si unaona haya mambo yalivyoenda mepesi, yalivyoenda nini? Yalivyoenda mepesi kule, si unaona mambo yalivyokuwa magumu, yalivyokuwa yanasuasua. Basi wakamtia moyo pale, wakasema ni Mungu. Lakini wakaona kweli ndoa ikafungwa vizuri, lakini haikuchukua miezi 6 yule bwana akafa. Yule bwana akafanya nini? Akafanya nini? Akafanya nini? Akafa. Kwa hiyo akajikuta tena amebakia vile vile, amebakia nini? Amebakia nini? Amebakia vile vile. Alafu yule bwana yeye akawa ameng'ang'ana na Mungu wake. Ameng'ang'ana na nini? Ameng'ang'ana na nini? Sasa fikiriza nani, ulikuwa una kitu lakini ukakiacha, alafu umefika mahali umepata kitu, alafu kile kitu hujakishikilia vizuri kimepokonyoka. Kitu kinachotokea. Unajua sasa kuwa mvumilivu. Hebu sema tena kuwa mvumilivu. Ndio maana hata kwenye jambo la wokovu, jambo la nini? Yesu amesema atakayevumilia mpaka mwisho ndio atakayefanya nini? Bwana anasema kwa wasiwasi. Atakayevumilia mpaka mwisho. Maana unaweza ukatoka hapa nje ukaenda kutukana watu. Ukaenda kutukana nini? Unaweza kutukana nini? Lakini wewe vumilia mpaka Yesu parapanda ile inapigwa. Wewe ndio utathibitishwa kwamba kweli ulikuwa ni wa Mungu. Ulikuwa ni wa nani? Ulikuwa ni wa nani? Ulikuwa ni wa nani? Ulikuwa ni wa nani? Ulikuwa ni wa Mungu. Hebu sema tena vumilia. Hebu sema tena vumilia. Hebu sema tena vumilia. Ikafika mahali yule dada akabakia mwenyewe, waliomtia moyo wakaanza kumgeuka, akasema uliacha kusudi la Mungu, wameanza kumshambulia tena. Yaani ndio walivyo hawa watu, ndio walivyo nini? Ndio walivyo hawa watu. Yaani watakusukuma mahali, ukiingia pale ukipata nani shida tena wenyewe ndio watakugeukia. Watafanya nini? Wataanza kuuliza ulimwomba Mungu vizuri? Akati alikushauri, alikuwa ulimwomba Mungu vizuri? Kama ulimwomba vizuri Mungu, kwa nini hata miezi 6 nani haijaisha, mbona amekufa? Kwa mwambie mwenzako kuwa na utulivu. Kwa nani? Kwa na nini? Lakini bahati nzuri Mungu akamsaidia akapata ufahamu, akaenda kumpigia magoti wala akamwomba msamaha. Akamwomba nini? Akamwomba nini? Akamwomba msamaha, akamsamehe. Akafanya nini? Sasa wana watoto wawili. Watoto nini? Ila huyu mama alikosa nini? Uvumilivu. Hebu sema tena uvumilivu. Hebu sema tena uvumilivu. Hebu sema tena uvumilivu. Sema kifungo cha kukosa. Sema tena kwa nguvu, kifungo cha kukosa. Mbona unasema kwa wasiwasi? Hebu nataka mtu mwenye akili timamu aseme kifungo cha kukosa uvumilivu na kikatakata. Rudia tena, sema kifungo cha kukosa uvumilivu na kikatakata. Ndio maana kama kwa sasa hivi hali inayoendelea inayofanya nini? Hali inayofanya nini? Inayoendelea sio nzuri. Hebu sema tena sio nzuri. Hebu sema tena sio nzuri. Hebu sema tena sio nzuri. Mwambie mwenzako mambo yamebadilika. Rudia tena, sema mambo yamebadilika. Unajua kuna vitu vingine ilikuwa sio rahisi kuongelewa hadharani. Kuongelewa nini? Lakini kwa hali ambayo tumekuwa nayo kwa sasa inabidi tu tuongee sasa. Inabidi tufanye nini? Tufanye nini? Tuongee kwa sababu hali imefanya nini? Imebadilika. Maana serikali za juu zinashirikiza ili kwamba tuwe na ndoa za jinsia moja, yani itengenezwe sheria au itengenezwe katiba, watu kuwe na ndoa ya nini? Ya jinsia moja. Kuwe na wanawake kwa wanawake wanaruhusiwa kufanya nini? Kuoana. Wanaume kwa wanaume wanaruhusiwa kufanya nini? Kuoana. Lakini ukiangalia kabisa kwamba hilo jambo kwenye Sodoma na Gomora lilileta madhara makubwa sana. Leta nini?
Madhara makubwa sana.
Yaani ile vitu vya namna ile haviko tu kwenye dhambi, yani viko kwenye machukizo, yani vimetoka kwenye dhambi vimeingia kwenye machukizo. Vimeingia kwenye nini? Vimeingia kwenye nini? Na Mungu ameniambia anataka kuibariki sana Tanzania, lakini shida hii dhambi ya machukizo inaleta shida sana. Inaleta nini? Shida. Inaleta nini? Shida. Hii dhambi ya machukizo mpaka imeingia na kwenye ndoa, mpaka imeingia kwenye nini? Mwingine anamwambia mwenzake, kwa watu walioana sio dhambi, sio nini? Sio nini? Kuna vitu vinafanyika vya ajabu sana. Hii ndio inakuja inaleta laana kwenye taifa, mvua zinaanza kuanza shida, Watu wanaanza kuwa shida, inaanza kuwa shida kwa sababu vinafanyika vitu vya ajabu sana. Wewe wakati ule mume wako unamuhisi anasema hivi, sio atakuwa na mwanamke mwingine wala hata anihitaji na nini na nini. Wewe jaribu kufanya tathmini. Unajua wakati mwingine wewe unaanza tu kulalamika ufanye tathmini. Zamani alikuwa akiingia kuoga ndani ya nani dakika 5 tu ametoka. Leo akiingia kule kuoga anatoka baada ya saa. Anafanya nini? Anafanya nini? Vijana tunasema jamani, oweni oweni, hawataki. Vijana hawataki, vijana hawataki. Wewe unafikiri kuna nini? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Kijana anaenda tu kuoga, akabeba sabuni huko, akabeba na mafuta. Ya nini? Kwa nini ukimaliza kuoga, kwa nini usijipakalie ndani? Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba mambo yamebadilika. Mambo yamefanya nini? Mambo yamefanya nini? Unakuta na binti huko abeba si ndizi, abeba matango, unasema naenda kula ni matunda, lakini kumbe ni vitu vya ajabu vinaenda kufanyika. Kwa hiyo maana anayetaka nani kuoa, kuolewa hawataki. Afanye nini? Afanye nini? Afanye nini? Hataki. Mama mmoja analalamikia na watoto wanne, hawataki wote kuoa, hawataki kufanya nini? Anakuja tumeingia kuomba, kuja ndio Mungu anakuja anafunua hilo jambo. Kwa hiyo vijana wenyewe tu wanahangaika na masabuni, wanahangaika na nini? Hawataki hata kuoa tena, hawataki kufanya nini? Kwa hiyo ni vitu vya ajabu ambavyo vinafanya nini, vinatendeka, ndio vinakuja vinaleta laana kwenye familia, vinaleta laana kwenye ndoa, vinaleta laana kwenye taifa, vinakuja vinageuka, vinakuwa vifungo, vinageuka vinakuwa nini? Vinakuwa nini? Wewe fikiria tu kwamba nani masuala ya watu wazima kubaka watoto wadogo. Wewe baba mzima anaenda kubaka mtoto wa miaka 8. Wewe unaona hili jambo ni sawa? Kama una kijana pembeni muulize, mbona uoi? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Muulize mbona uoi, una shida gani? Tuambie. Na yule kijana muda wote tu amejifungia ndani. Unafanya nini? Unavuta bangi? Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba viko vifungo ambavyo vinatesa kanisa la Mungu, vinatesa taifa letu la Tanzania. Yaani saa hizi kukaa mabinti wawili tu, mnatupa wasiwasi. Mnatupa nini? Kukaa wanaume wawili wakati zamani ilikuwa ni amani, lakini kwa sasa kwa watu wenye akili mnatupa wasiwasi. Mnatupa nini? Mnatupa nini? Ndio maana nimesikia juzi rais wa Burundi anasema yoyote nani mtu wa Burundi, awe Burundi awe nje ya nchi, atakayefanya kitu cha namna hii huyu amejilani mwenyewe. Nikasema rais yuko sawa. Yuko nini? Yuko nini? Yuko nini? Mwingine amenipigia simu kutoka mkoa mmoja kule. Anasema nani? Bwana atu anakuambia kwa sababu hiyo sio dhambi, naona unakubaliana naye. Maana mpaka ameongea ni breki sasa zimekatika. Zimefanya nini? Haja inatoka tu. Sasa ndio mtu anaanza kuweka nini? Sasa kwa nini mpaka kufika madhara panda mbele? Anasema aliniambia sio dhambi. Sio nini?
Dhambi.
Lakini hapa duniani pana akili za ajabu. Pana akili za nini? Za ajabu sana. Watu wanafanya vitu vya ajabu. Wanafanya vitu vya nini? Sasa hivi vitu ndio vinavyokuja kuleta shida kwenye taifa. Wewe angalia nchi zetu wanavyopigwa na manani. Nini laana hii? Nini? Nini? Kwa hiyo usije ukashabikia kabisa ukasema hivi hiyo ni nzuri kabisa ndoa ya jinsia moja. Sina muoa mwanamke mwenzangu. Usije ukashabikia kitu unaingia kwenye dhambi ya machukizo. Hii ndio iliyoangamiza Sodoma na Gomora. Iliyoangamiza nini?
Sodoma na Gomora.
Iliyoangamiza nini?
Sodoma na Gomora.
Iliyoangamiza nini? Kwa hiyo jifunze nawe, fanya ukaguzi. Huwa unakagua watoto, unakagua vijana, unawachunguza, unafuatilia mienendo yao. Unafuatilia nini? Unafuatilia nini? Wengine wanatazama vijana wamewapa simu, wanatazama picha za ngono tu. Wanatazama nini? Muda wote tu amezubalia yuko nani? Yaani kuna vitu vya kipumbavu kweli, kuna vitu vya kufanya nini? Hebu sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Hawa watoto wetu wote wanayefanya upumbavu wa namna hiyo, sema napeleka kiboko kwa jina la Yesu Kristo. Sema napeleka kiboko kwa jina la Yesu. Kama ni hiyo simu ikafe pale pale kwa jina la Yesu. Sema naisambaratisha hiyo nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Sema naisambaratisha hiyo nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana leo ukifanya research Watu wengi sana wanajifungua kwa operation. Mtu yoyote ambaye anafanyiwa tabia za namna hiyo hawezi kusukuma mtoto na akatoka. Nenda kafanya tathmini. Au la sivyo, ili mtoto atoke, kuna utaalamu labda mpaka waweke pamba fulani hivi ndio anaweza akapush na mtoto akatoka. Kwa hiyo unafanya kitu ambacho wewe mwenyewe kitakutesa, utapigwa hilo tumbo lako utalichakaza chakaza kwa visu. Utalichakaza kwa nini? Hivi hebu tujiulize jamani, tujiulize. Hivi na maana Mungu awapendelee mbwa ashindwe kuwapendelea watu? Wewe umeona mbwa anajifungua kwa operation? Hivi wewe unaona ni sawa? Ng'ombe na litoto lote lile likubwa, tembo na litoto lile anajifungua bila operation. Lakini wewe ambao umeumbwa kwa mfano wa Mungu, eti unaenda unapigwa operation. Wewe unaona ni sawa?
Sio sawa.
Laana. Mwambie kifungo nini? Nini?
Kifungo.
Nini?
Kifungo.
Kwa hiyo mtu yoyote awe mume wako sio akakwambia tu jaribu, mkimbie kabisa huyo. Anataka kukuingiza kwenye laana ambayo itagharimu maisha yako. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Yaani hiyo ni laana hali ya juu. Mwambie zako laana nini? Ni laana nini? Yaani ni kumpinga yule aliyokuumba, kusema wewe una akili. Yaani sasa kumwambia baba wewe hauna akili au mama huna akili. Unapofanya vitu vya jinsi, unapofanya nini? Unapofanya nini? Hebu sema hicho kifungo cha namna kikatike katike kwa jina la Yesu Kristo. Sema nakatakata hivyo vifungo, sema navikatilia mbali kwa damu ya Yesu. Sema navikatilia mbali kwa damu ya Yesu. Sema naviharibu, naviharibu kwa damu ya Yesu. Hivyo vifungo kwa jina la Yesu. Hivyo vifungo vilivyoingia kwenye ndoa, hivyo vifungo vilivyoingia kwa watoto wa shule, hivyo vifungo kwa jina la Yesu. Hiyo ndoa ya jinsia moja naisambaratisha kwa damu ya Yesu, naikatilia mbali kwa damu ya Yesu. Sema fire! Hivyo kwa akili yako timamu, mtu anakuambia bana, usiporuhusu namna sikupi msaada, yeye anapata nini? Kama hajatumwa na shetani. Bwana nchi yoyote mtakayekataa kuzinisha hii hamtapewa msaada. Hamtapewa nini? Ndio maana mimi naupiga vita maskini. Naupiga vita nini?
Maskini.
Nataka nikwambie kwamba masikini hawezi kuweka agano na Mungu. Muda wote anaweza kanunuliwa. Nafanya nini? Wewe kama tu nataka nikwambie kwamba nani, nataka nikwambie msichana yuko form 4, yuko nini form 4, anapewa tu kabahasha kenye chips 5 na kipande tu cha kuku, anatoa pale mimba pale pale. Anafanya nini? Anafanya nini? Sio inatokea. Mwambie mzee maskini. Mwambie tena maskini.
Maskini.
Anapewa nini? Chips. Kama ngapi? Ngapi? 5. Alafu na nini? Na kipande cha nini? Cha kuku. Kesho anakuja ni meneja. Ni nani? Ni meneja. Unaona ni sawa?
Sio sawa.
Shida nini? Sema umaskini. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba mataifa makubwa yanazionea hizi nchi zetu kwa sababu ya umaskini. Kwa sababu ya nini? Hebu sema kifungo cha umaskini na kikatakata. Sema kifungo cha umaskini na kikatakata. Sema kifungo cha umaskini na kikatakata. Sema na kikata. Sema na kikata. Sema na kikata. Sema na kikata. Sema nakatilia mbali hicho kifungo kilichotesa maisha yangu, cha dhambi ya machukizo, cha uongo, cha kusingizia, cha laana, cha kuolewa na kuachika. Hicho kifungo ninakikatakata, cha kukosa uvumilivu ninakikatakata. Hicho kifungo cha kabiashara kale kale ninakatakata kwa damu ya Yesu Kristo. Neno la Bwana linasema ni Mungu anayenifundisha ili nipate faida. Leo ninaamuru faida ya Mungu ianze kumiminika kwenye maisha yangu. Kifungo cha aina yote cha kutokufuata faida ninakikataa, ninakisambaratisha, ninakivunja vunja. Hicho kifungo cha hao vijana wetu, cha hao vijana wetu kinachoharibu vile vitu vyao, tunakata kata kwa damu ya Yesu. Sema fire. Bwana Yesu sana. Nyie wakubwa mkikaa mna bunge lenu na watoto wenyewe wakikutana na mabunge yao. Ambia jaribu ni nzuri.
Iko hivi, iko hivi. Basi naye anaenda kujaribisha, anajikuta ametumbukia pale, inakuwa shida kwenye maisha yake. Inakuwa shida kwenye nini? Inakuwa shida kwenye nini? Inakuwa shida nini? Kwenye maisha yake. 40 hapo ndio shida inaanza, ina shida inaanza. Shida kwa nini? Ikifika 50, kwa heri mwalimu. Kwa heri nini? Kwa heri nini? Mwalimu. Kwa hiyo unakuwa mjane wa kidemokrasia. Unakuwa nini? Mjane wa kidemokrasia. Bwana Yesu sana. Sema Bwana Yesu naomba tusaidie. Hebu sema tena Bwana Yesu naomba tusaidie. Hebu sema tena Bwana Yesu tusaidie. Ndio maana mimi sasa niwashauri mabinti. Ukimwona kijana, ukiona nini? Ana Biblia yake nzuri, anajituma kwenye mambo ya Mungu, anajituma kwenye mambo ya nini? Ya Mungu, ana bidii. Akileta wazo, usianze kusema hivi si naenda kufikiria, na naenda si kufikiria kwanza una naambia ili wazo lako ni zuri, niachie kidogo nalifanyia kazi. Unafanya nini? Sio kama ile zamani unasema hivi si na nini? Utapoteza. Fanya nini? Utafanya nini? Mwambie wazo lako ni zuri, hebu nipe muda nalifanyia kazi. Maana waoaji saizi ni wachache. Mimi nakueleza kitu cha kweli. Waoaji ni nini? Ni wa nini? Yaani ambaye ana lengo kabisa la kuoa alafu aishi na wewe mwanze safari na mmalize, hao watu ni wachache. Kwa hiyo umemchunguza vizuri, umemchunguza nini? Umemchunguza nini? Vizuri, sio anakwenda kanisani yeye simu yake ni kwenye simu tu. Huyo mpe mashaka kidogo. Mpe nini? Lakini unaona kijana yani anajituma kwenye mambo ya Mungu, kwenye ibada anaweza kuwahi, lakini yani kama unaona na mtu tu kwa Mungu mnasukumana hivi. Sasa nakwambia kwamba huko mkishaoana huko ndio utapata shida zaidi. Utapata shida nini? Lakini kuna raha sana kama watu mmekaa mahali fulani wote mnaongea lugha moja, kuna raha sana. Sio mwingine ananena kwa lugha, mwingine amelala usingizi. Inaleta shida. Inataka nini?
Shida.
Inataka nini?
Shida.
Anasema wewe una maombi ya muda mrefu sana. Yaani maombi yako yana muda mrefu sana. Mimi nachoka bwana. Sasa anaanza kuvunja moyo. Anaanza kuvunja. Anaanza kuvunja moyo. Kesho unamwambia tufunge, anakwambia mimi sifungi. Mimi sifanyi nini? Mimi sifungi. Tayari inaanza kuletea nawe ukakasi kwenye moyo wako kule. Kwenye nini? Lakini kuna raha ukasema tunafunga, wote mnafunga. Ukasema kwamba tunaingia kuomba, wote mnaomba. Kuna raha sana kwenye hiyo nyumba. Bwana Yesu sana. Lakini sio mwingine anafunga mwingine afungi, italeta shida. Sema kifungo cha aina yote cha kuambatana na mtu atakayenitesa, sema ninakikatakata hicho kifungo kwa jina la Yesu. Rudia tena. Rudia tena. Kwa hiyo nataka nikwambie kwenye jambo la mahusiano lugha ni la msingi sana. Angalieni lugha ambayo inawaunganisha nini pamoja. Usio kwanza unasema sijui labda nani, sijui labda kipale, sijui na nani. Lugha ya kimbingu. Lugha ya nini?
Ya kimbingu.
Lugha ya nini?
Ya kimbingu.
Lugha ya nini?
Ya kimbingu.
Sio unasema tunabatiza mtoto kwa maji mengi, anasema mimi nataka nimbariki kwanza nimwagie maji kichwani. Mnaanza kubishaniana hapo. Mwingine anasema hivi, mimi sijui mambo ya nani, mwingine anakuambia iko hivi. Mnaanza kubishaniana. Kwa hiyo ni vizuri sana kama watu wote mtakuwa na imani moja na msingi mmoja, ni kitu cha msingi sana kwenye maisha yako. Kwa hiyo vifungo vya namna ndio vinaleta shida hata kwenye ndoa, vinaleta shida hata kwenye familia. Hebu sema hivi, vifungo ninavikatakata kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo aliye hai.
Nataka nikwambie kwamba nyie mnayezaa mtoto mna shida, msije mkategemea mtoto atakuwa mzuri. Ndio mtoto atakuwa na nini? Maana nyie mmeona tu ni mjamzito mnatukanana kweli kweli, na mtoto yule anasikia, mnapigana kweli kweli. Wewe unataka leo mtu asipigane. Na tatizo kwenye Biblia ukaanza kuisoma, yani kwamba tatizo lilikuwa kwa huyu, linapohamia kwa huyu linakuwa lina power, yani nguvu inaongezeka, sio linafifia. Sio nafanya nini? Ibrahimu alizaa na mjakazi mmoja, alizaa mjakazi mmoja. Yeye Yakobo sio watatu wote akawazalisha. Unaona ni sawa? Yaani maana tatizo likiwa kwa wazazi hapa, linapotoka kuhamia kwa mtoto, yani linaongezeka power, linaongezeka nini? Kwa hiyo inaanza kuwa shida. Hebu sema kifungo cha aina yote cha maneno mabaya tuliyoyanena wakati ni mjamzito, wakati tunapanga mipango ya kuzaa, ninavunja hivyo vifungo kwa damu Yesu, tunavisambaratisha kwa damu Yesu.
Na wengine hapa Bwana ananiambia mlinena maneno ya kuwakataa watoto, ya kuwakataa nini? Yale maneno imefika mahali shetani anapata uhalali wa kuendelea kuwatesa. Sema kifungo hicho cha kumkataa mtoto, sema ninavunja vunja kwa damu ya Yesu Kristo hai. Kama ulivyomkataa, ukimkataa mtoto usije ukategemea jamii itampenda. Kwa hiyo kila mahali mtoto naye atakuwa anakataliwa kataliwa tu, inasimama inakuwa ni kifungo, inakuwa ni nini? Ni kifungo. Hiyo hiyo mimba umeipata kwa bahati mbaya hiyo, kwa nini? Achana habari ya kulialia, achana habari ya maneno maneno. Mwambie kwamba leo neno limesema atavuna alichokipanda. Baba, nimevuna ndio hiki sasa, lakini naomba unisamee, naomba nifanye nini? Nisamee. Hayo usianze kunena kusema sijui imekuwaje, nini, sijui ni mwanaume gani, sijui nini, sijui ni toto gani. Unaanza kusema sema yale maneno, ngoja nikitoe hichi kitoto nibaki uhuru. Nataka nikwambie, yani ule kusema tu ngoja nikitoe, tayari umeshatoa katika ulimwengu wa kiroho. Ile ukisema kitoto gani, tayari umelaani kule katika ulimwengu wa kiroho, tayari inakuwa shida kwenye maisha yako. Hebu sema Baba wa mbinguni, hicho kifungo leo cha maneno yangu kinachofuatilia watoto, sema ninakivunja vunja, sema ninakisambaratisha kwa damu ya Yesu, sema ninakisambaratisha kwa damu ya Yesu, sema fire fire, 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 sema fire kwa damu.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Na maneno mengine yanayosumbuaga ni yale ambayo mama amekosana na baba, alafu anamuogesha mtoto. Anapomuogesha mtoto pale anawaza yale maneno, anaendelea kusema sema, ili ni baba yako, ili jamani, ni sijui wanaume nilitokaga nalo wapi, ni libaya kweli kweli. Yale maneno unaposema unasema ni mtoto mdogo tu, yale maneno yanaingia kwa mtoto. Yakishaingia kwa mtoto linasimama linakuwa agano, tayari linakuja kuleta shida naye kwenye ndoa yake. Hebu sema ninavunja hiyo nguvu, sema nasambaratisha hayo maagano, sema nayavunja vunja, ninayasambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo, nayasambaratisha kwa damu ya Yesu, sema fire. Kwa hiyo kama ulichemka, umechemka mwenyewe, piga moyo konde. Ndio maana Biblia inakwambia piga moyo konde. Ni baba aeleweki, lakini moyoni we nyamaza tu kimya, lakini usiendelee kuongea ongea. Sio mwenyewe ulichemka bwana, kwani kuna mtu alikushikia. Hebu sema Baba wa mbinguni, hebu Baba sema nayafuta. Mwambie tunaelewana. Mwambie mwenzako hapo vipi? Unaelewa? Bwana Yesu sana. Anasema tuvipasue vifungo. Alafu tuchukue ile kamba tupe. Tupe nini?
Mbali.
Na maana akijitokeza tukichaa mmoja, anaweza kafunga tena. Anaweza kufanya nini? Anaweza kufanya nini? Akifunga tena inakuwa shughuli nyingine. Inakuwa nini?
Shughuli nyingine.
Inakuwa nini? Shughuli nyingine. Inaanza kusumbua maisha yako. Hebu sema inaanza kusumbua maisha yako. Hebu sema inaanza kusumbua maisha yako. Sema hiyo roho ya namna hiyo. Sema itoweke kwa jina la Yesu. Sema kifungo cha usingizi. Yaani mtu analala tu bila utaratibu. Analala nini?
Bila utaratibu.
Hicho ni kifungo. Bila nini? Hamna mahali kitanda ili upate hisia, upate nini? Lakini wewe unasinzia tu, unafanya nini? Unapika unasinzia tu. Hiyo ni dalili ya nini? Dalili ya nini?
Kifungo.
Kwa hiyo ukianza kuna nini kuingia kwenye maombi usipepese pese macho, nenda pale pale. Nenda nini?
Pale pale.
Nenda nini?
Pale pale.
Unasema nakataa kulala bila utaratibu. Kulala bila nini? Kulala bila. Kuna kilimo cha umwagiliaji cha kutosha kule, cha kutosha. Lakini sisi Waafrika huku ni tunabakia tu kulalamika kwa sababu akili yetu ilizoezwa kuwa watumwa. Kwa hiyo tunategemea, tunakuwa tegemezi. Hebu sema ninakataa hiyo akili ya namna hiyo.
Naikataa hiyo akili ya utegemezi kwa
Rudia tena. Ukitafuta kwa nchi za Kiafrika, ukitafuta nini? Ukawakuta watu 100, watu nini? 100. Utakuta hawa 80 wanafikiria kuajiriwa. Wafanye research. Wanafikiria kufanya nini? Utakuta 20 ndo wanapambana wenyewe, yani wanapambana wajiajiri wenyewe. Kwa sababu akili imezoeza kuwa nini? Tegemezi. Sema kifungo cha namna ninakikatakata kwa jina la Yesu. Na hata anayefikiria kujiajiri anakuwa na kawazo kadogo, yani kakujito, yani kama kamlaba hivi kakupita, yani kama kaburi vile anajichimbia. Sema nakataa upumbavu kwa damu ya Yesu Kristo. Mwambie Mungu akupe mtazamo wa kuwa na biashara kubwa ambao utawaajiri na watu wengine watapata ajira kwako. Watapata ajira nini? Watapata nini? Watapata nini?
Watapata nini? Mimi mwenzako akili yangu kubwa sana iko kwenye kujiajiri. Iko kwenye nini? Iko kwenye nini? Iko kwenye nini? Iko kwenye nini? Iko kwenye kujiajiri. Ndio maana nataka nikwambie mimi, hata kama ajira zitakuwepo, mimi nataka nikwambie mimi nitaishi kwa sababu ninayo Mungu amenipa akili ya ubunifu, amenipa akili ambayo ya kugusa mahali ambapo maji yatatoka tu. Sema tunafanikiwa. Kifungo cha akili sema nakataa. Sema kifungo cha akili nakataa. Sema nakataa tena hicho kifungo cha akili. Sema ninakikataa kwa damu ya Yesu. Sema nakataa kuwa tegemezi. Sema naikataa kwa damu ya Yesu Kristo. Sema nitatengeneza miradi kwa damu ya Yesu Kristo. Sema nitatengeneza miradi kwa damu ya Yesu Kristo. Sema ninakatakata hizo nguvu, sema nazisambaratisha kwa damu ya Yesu. Sema niachie kwa damu ya Yesu Kristo. Hebu mtu mmoja afungue kitabu cha Isaya hapo mara moja. Isaya 28 na mstari wa 22.
Basi sasa msiwe watu wenye kudharau vifungo.
Anasema basi sasa msiwe ni watu wenye kudharau vifungo.
Vifungo vyenu visije vikakazwa.
Vifungo vyenu visije vikakazwa.
Maana nimesikia kwa Bwana.
Maana nimesikia kwa Bwana.
Bwana wa majeshi.
Bwana wa majeshi.
Habari ya hukumu itakayotimizwa.
Habari ya hukumu itakayotimizwa. Sema msiwe ni watu wa kwenye kudharau vifungo.
Msiwe watu wenye kudharau vifungo.
Kwa hiyo tunaona tena Isaya anatuthibitishia hapa kumbe mtu anaweza kufungwa. Daudi mwenyewe anatuambia kwamba nani mvipasue hivyo vifungo na mchukue hizo kamba mtupe mbali, mtupe nini? Mtupe nani, mtupe mbali. Na huyu bwana tena anatuambia kwamba msiwe, mwambie mwenzako wewe bwana usiwe ni mtu wa kudharau kifungo. Hicho kifungo kikikazwa, nataka nikwambie kwamba utaanza kuishi maisha ya shida. Na tumeona kabisa kwenye ile kitabu tena cha Isaya kwamba madhara ya mtu akihamishwa atakuwa ni mgomvi, akati kumbe ni mtu mpole, mtu mzuri. Atakuwa ni masikini akati yeye sio masikini. Atakuwa anaishi maisha ya tabu akati yeye sio maisha yake ni ya tabu. Sema kuanzia leo ninakataa maisha ya tabu na nakataa kwa damu ya Yesu. Kifungo cha biashara kadogo tunakatakata hicho kifungo cha laana. Sema nakatakata, ninavipasua pasua hivyo vifungo. Sema navipasua pasua hivyo vifungo ambavyo vimesimama katika ulimwengu wa kiroho. Sema leo nafunguliwa haraka kwa jina la Yesu Kristo. Rudia tena, sema nafunguliwa kwa haraka. Rudia tena, sema nafunguliwa kwa haraka. Rudia tena, sema nafunguliwa kwa haraka. Sema ninafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Soma kitabu cha Isaya 52 na ule mstari wa 25. Asome mstari wa pili mpaka wa tano.
Jikung'ute mavumbi uondoke.
Jikung'ute mavumbi uondoke.
Uketi ewe Yerusalemu.
Uketi ewe Yerusalemu.
Jifungulie vifungo vya shingo yako.
Jifungulie vifungo vya shingo yako. Anasema jifungulie vifungo vya nini? Vya nini? Vya nini? Kumbe kuna kifungo cha shingo. Kuna kifungo cha nini? Yaani unafungwa kwenye shingo kama vile ng'ombe anaenda kulima. Anaenda kufanya nini? Ukifungwa kama ng'ombe anaenda kulima, kitakachotokea kwenye maisha yako ni kwamba hakuna kitakachotokea kwenye maisha yako. Kile bwana wako atakachokuamulia ndicho utakachokifanya. Yule ng'ombe pale anakuwa hana ujanja wa kupigana, hata kulala kwenyewe hawezi kulala, ni shida. Maana ng'ombe akilala ili kuamka pawa yake iko kwenye shingo, iko kwenye nini? Sasa hilo shingo ndio imefungiwa mamiti, hawezi kumpiga mwenzake. Yaani inakuwa nani? Ndio maana nakwambia jifungulie vifungo vyako kwenye shingo yako. Huwezi kugeuka kuangalia fursa, huwezi kugeuka kuiona ile fursa, kwa sababu shingo yako imefanya nini? Imefungiwa hiyo nila. Sema ninakata hizo shingo kwa nani? Hiyo nila naikatakata kwa jina la Yesu Kristo. Sema naikatakata kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana unaweza kumkuta mtu ni mzuri wa sura kweli kweli, lakini tabia yake ni mbovu kweli kweli, maana amefungiwa nila ya uharibifu. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana.
Ndio maana nataka nikwambie kwamba wewe kama unataka kuoa, unataka shape, jiandae kutakwenda kuna nini kutushirikisha maombi kila siku, tuombee ndoa yako. Bwana Yesu sana. Na sisi tunapokea tunasema tutaomba, saidia tu Baba, wasaidie wale watu. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Sisi tunafanya nini? Tunaomba kwamba wasaidie wale watu waishi kwa nini? Kwa amani. Lakini anasema ambaye anachopata naomba mtu ndicho atafanya nini? Atafanya nini? Anasema Baba, nipe mwanamke mwenye shepu nzuri, mwenye shepu nini? Nipe mwanaume mwenye gari, mtakula gari. Mwambie nipe mwanaume mwenye akili, mwenye nini? Ya kukujua wewe Mungu kwanza. Anasema mjue sana Bwana Mungu wako ili uwe na nini? Na amani, ndipo mema na nini yatakapokuja. Kwa hiyo mwambie Mungu akupe mke au akupe mume ambaye anamjua Mungu. Wakishamjua Mungu, anasema ukimpata Mungu umepata vyote. Anasema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, mengine yote mtafanya nini? Mtafanya nini? Wewe unataka shepu, shauri yako. Bwana Yesu sana. Watu wanakuuliza mbona mwanamke wako haeleweki? Mwambie mimi namuelewa. Unataka wewe unataka kumuelewa wewe ni nani? Tumeoa wote mpaka unataka umuelewe. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu, mwambie acha ujinga. Acha nini? Piga Mungu wako makofi. Sema nakataa hicho kifungo cha mateso kwenye ndoa kwa jina la Yesu Kristo aliye. Mwambie mimi sio mtu wa kwenda kushindanisha umisi. Kwenda kushindanisha nini? Mwambie kama kwenye umisi mimi tayari ni jaji wa umisi. Kwa hiyo tayari nimempitisha yeye. Huyu ameshinda kwenye viwango vya umisi kwa jina la Yesu Kristo aliye. Sifia chako Bwana. Bwana Yesu sana. Sema Bwana Yesu tusaidie. Sema tena Bwana Yesu tusaidie. Sema mwaka huu wa kwetu kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena mwaka huu wa kwetu kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie mwenzako neno la Mungu nasema msiwe ni watu kwenye kudharau nini? Vifungo. Haiwezekani. Mama analia kwenye ndoa, bibi analia kwenye ndoa, wote wanalia kwenye ndoa. Sio sawa, sio nini? Pana kifungo. Ndio maana Daudi anakwambia tuvipasue. Nini? Unaelewa maana ya kupasua? Yaani ni kama vile kuni, ni mti unataka ulifanye kuwa kuni, kwa unaliweka pale, unachukua shoka, unapasua pasua, unapata vipande pande vidogo vidogo. Yaani ndio maana ya kufanya nini? Ya kuvipasua pasua. Kwa hiyo kifungo kikipasuka, nataka nikwambie ndoa yako iko salama. Kifungo hicho kikipasuka, nataka nikwambie afya yako ni nzuri. Hutalala ovyo ovyo. Hutalala nini? Hutalala nini? Hutalala ovyo ovyo. Hebu sema nakataa kulala ovyo ovyo kwa jina la Yesu. Rudia tena. Rudia tena. Jamaa mmoja juzi alikuwa anakuja anashukia moshi. Anashukia nini? Anashukia moshi. Sasa akawa amelala usingizi. Amelala nini? Amelala usingizi. Alikuwa amelala usingizi. Basi akashtuka, tuko pale Tanga Korogwe pale, tuko stendi pale. Akaanza kusema vitu vyake, anataka anafanya nini? Anashuka. Anafika hadi chini, unaona nini? Yule konda akamuuliza, bwana, mbona ulisema unashukia moshi? Akasema hivi, akasema nashukia moshi. Hapa kwani si ni moshi? Akasema hivi, hapa ni Korogwe. Akasema niko nimelala. Nilikuwa nafanya nini? Nilikuwa naanza kurudisha nini? Sasa nataka nikwambie kwamba sio sawa mtu lale bila utaratibu. Bila nini? Bila nini? Bila utaratibu. Mwingine anasema alikuwa anapika. Ila akasinzia kidogo. Amekuja kushtuka, nyumba yote imekuwa giza, ni moshi mle. Sasa unafikiri ni sawa? Pale sio sawa. Kwa hiyo kiko kifungo ambacho umewekea usingizi. Unalala bila utaratibu. Unalala nini? Na nataka ni kwamba kwa mwanaume mtu yoyote mwenye akili, mambo yake kama hajaenda sawa, kwenye kitanda analala masaa 3 tu. Lakini ukiona hamna nyumbani hapo hata hela ya kula, alafu yeye amelala kuanzia ile saa 3 mpaka asubuhi, ana shida. Kuna kifungo. Kuna nini? Kwa hiyo mwambie Mungu wa mbinguni, huyu mume wangu ninakatakata hivyo vifungo kwa jina la Yesu. Kwa yule mke wangu ninakatakata kata hivyo vifungo kwa jina la Yesu. Asilalelale ovyo ovyo bila utaratibu kwa jina la Yesu. Sema nakataa hiyo nguvu kwa damu ya Yesu Kristo. Sio na mume pale alafu wewe nani mwanamke anaumiza kichwa kuliko mwanaume. Sema ninakataa hiyo nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Sema kama baba lazima nitoe majibu kwa jina la Yesu Kristo. Mpe Mungu makofi.
Kwa jina la Yesu Kristo. Sema hivyo vifungo vimekatika katika. Sema mwaka huu ni wa kwangu. Sema sitaishi maisha ya shida. Hicho kifungo cha maneno mabaya, hicho kifungo cha kichawi, hicho kifungo cha mauti, sema ninakikata kwa jina la Yesu Kristo. Sema kimekatika katika. Sema kimekatika katika. Sema tena kimekatika katika. Kifungo kingine unakaa kwa watu, yani unang'ang'ania kwa watu kama kwenu vile. Hicho unajua ni kifungo. Unajua ni nini? Ni nini? Unatoka kule kwa unasema ngoja nikasalimie nani, nikamsalimie kaka kule. Unang'ang'ania kule kule, unaweza kuwa kero hata kwa mawifi pale. Hicho unajua ni kifungo. Bwana Yesu sana. Unapotoka kule kwenu jipange kwamba umekwenda, unakaa siku ngapi? Unafanya nini? Unafanya nini? Sio unakaa mahali pako unakwambia ondoka. Bwana Yesu sana. Ondoka mahali bado watu wana hamu hamu, bado uendelee kuwepo. Uendelee kufanya nini? Hata siku nyingine ukisema hivi nakuja, yaani watu wanakuwa nani? Lakini unakuta umekaa bila utaratibu. Bila nini? Na kama unakuja unataka kubadilisha maisha, mweke mtu wazi, mweke nini? Kwamba anakuja huko nataka na mimi nianze kutafuta maisha. Alafu mtu ajipange na wewe, ajipange na nini? Sio umetoka huko kwa lengo la kuja kusalimia, alafu unafika pale wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nini? Sio umekosa utaratibu, ni kifungo hicho, ni nini? Sema nakataa upumbavu kwa damu ya Yesu Kristo Bwana. Jamaa mmoja juzi ameenda kukaa kwa kaka, ameenda kukaa kwa nini? Amekaa pale wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Shemeji akabadilika. Kufanya nini? Akafanya nini? Jamaa akaanza kuona tu mazingira, chakula kimeliwaliwa, utaratibu hauelewi. Anasema ndio moja anatoka huko ndani, kama anatoka ndani. Ndio. Sasa kusema hivi leo watakuwa hawajapika nini? Sasa hiyo nataka kwambia utakiwi. Unajua kama mahali hapo fanya nini? Ufanya nini? Yeye jamaa akakoma tu, bado amenani, bado nini? Bado amekoma. Kwa hiyo akawa sasa akijua yule mtu nani anakaa akiona mtu amenyanyuka naye ananyanyuka naye, anafanya nini? Sasa kwa nini uishi maisha ya namna hiyo? Bwana Yesu sana. Jamaa amekomaa tu pale, ndo akajitokeza sasa nani mdogo wa dada mtu. Akamwambia bwana, basi bwana mimi nakuonea tu huruma sana. Lakini hapa kwa kweli hii picha picha unavyoona vipi? Anasema hata mimi sielewi, utakiwi. Yaani ndio anasema bwana basi kaingia tu bwana ndani, kakusanya bwana vitu vyangu. Bwana nikaondoka bwana, sasa nalala kanisani. Nikamwambia hiyo ni akili. Ukipigwa baridi kama mara ngapi utaanza kufikiria namna ya kutafuta chumba. Tuache ujinga, tuache nini? Yaani Mungu alivyokuumba wewe, amekuumba wewe, ameshakufungashia lunch box ya kwako. Anajua tayari utaishije, anajua tayari utatembea. Lakini sasa kwa sababu wewe umeacha kuishi sawa sawa na Mungu anavyotaka uishi, wewe unamwangalia kaka, wewe unamwangalia mjomba, wewe unamwangalia baba. Acha huo upumbavu, amekupa akili ya kujitegemea. Ndio maana amekupa macho ya kwako, amekupa masikio ya kwako, amekupa mikono ya kwako, amekupa miguu ya kwako. Wako watu waliokuandalia, yaani wakuvushe kwa muda mfupi, alafu wakuache nawe utembee. Lakini wewe unataka waende kila siku aseme tete tete. Acha upumbavu, acha nini? Tufanye kazi. Tufanye nini? Akili yako ina nini? Na ukwambia ukienda mahali unakula tu unalala, unakula tu unalala, akili yako utakuwa mjinga. Utakuwa nini? Utakuwa nini? Kama wenzako hizi nyumba za bure tu kwamba ukae kwa muda, tumeshapewaga nyingi tulizikataa. Tulifanya nini? Tulifanya nini? Yaani hata kama ni ndugu yako anakwambia bwana nakupa nyumba, alafu ukae bana kwa muda fulani, yani ukae kwa muda fulani uwe unaniangalizia angalizia pale, nataka nikwambie tayari ameshakuloga wewe. Ameshafanya nini? Ameshafanya nini? Amesha nani, ameshakuloga tayari, akili yako itarelax, itafanya nini? Itarelax, utaizungusha akili yako. Lakini kadri mtu anapokuwa na majukumu mengi ndivyo akili yake inakuwa na uwezo wa kufanya kazi. Lakini kadri unapokuwa na majukumu machache ndivyo uwezo wako wa kutenda kazi unakuwa mdogo. Sema ninakataa huo undondosha wa namna hiyo. Sema nakataa huo uzezeta. Sema nakataa hiyo akili ya namna hiyo. Neno la Bwana linasema tusiwe ni watu wa kudharau vifungo. Leo ninatangaza kila kifungo cha laana cha mauti, sema nakikataa kwa damu ya Yesu. Kusema Bwana Yesu sana. Shika kichwa chako. Sema Bwana wa mbinguni, kuanzia leo akili yangu hii nakataa kuwa tegemezi. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena.
Rudia tena. Rudia tena. Sema Mungu amenipa macho mawili, ameniambia nisimame kwa miguu yangu. Na mwambie Mungu nakushukuru kwamba umenipa miguu ya kusimamia. Sema kitaeleweka kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni tajiri bwana, wewe umefanikiwa bwana. Usisikilize watu wanasema nini. Jiamini, jikubali, jikubali kwamba unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Sema mimi ninaweza. Sema mimi ni mfanyabiashara mkubwa. Anza kufikiria biashara kubwa kubwa, anza kupanga mipango mikubwa mikubwa, sio unapanga mipango midogo. Sema ninakataa hiyo akili ya namna hiyo. Sema ninaikataa kwa jina la Yesu Kristo. Sema napokea akili kubwa, napokea. Unaweza ukasema kwa jina la Yesu bado, ukasema kwa jina la Yesu bado, ukasema kwa jina la Yesu bado. Usikate tamaa. Ukikata tamaa ni shauri yako. Ni nini?
Shauri yako.
Ni nini? Ni nini? Ni shauri yako. Wewe endelea tu kusema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, yule pepo atatoka tu kwa jina la Yesu Kristo. Hata tunaposoma kwenye Biblia sio kwamba haya tunaona yalitokea kwamba waliomba tu hapa kwa yakatokea. Kuna kamwendo hapo, unaweza kukuta mengine alichukua mwaka, mengine alichukua mpaka miaka 10, mengine alichukua mpaka miaka mingapi. Usio kwanza sema tu kwamba mbona hao waliomba tu hivi wakatendewa hivi. Waling'ang'ana pale, hawakukubali kutoka pale mpaka Mungu ametenda. Na wewe ng'ang'ana, itaeleweka tu kwa jina la Yesu Kristo. Usiyumbishwe na mtu, usiyumbishwe na nini? Usiyumbishwe na mtu. Ndio maana Yesu akalia akasema, laiti Yerusalemu ungejua majira ya kujiliwa kwako. Nataka nikwambie majira ya kubarikiwa kwako mama kumefika, majira ya kutembelewa kumefika. Wewe ng'ang'ana, usiweke silaha chini. Sema kitaeleweka kwa jina la Yesu Kristo. Sema nayaweza mambo yote katika anayenitia nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Hata pale tunasoma Paulo na Sila kwamba milango ya gereza ikafunguka, vile vifungo vikakatika katika. Sio tu nani, walijifunga pale kisawasawa, hawakukubali kuyumbishwa na jambo lolote, wakang'ang'ana tu, wakang'ang'ana tu. Kuna maumivu kule, wanalia, wanasema Yesu naomba tusaidie. Nataka nikwambie hata na wewe itawezekana tu kwa jina la Yesu. Wewe ng'ang'ana na hii madhabahu, watoto wamekuimbia wimbo mzuri, sijui kama akili yako ilikuwa sawa, utakuwa umeelewa. Wewe ng'ang'ana, kitaeleweka tu kwa jina la Yesu Kristo. Sema mwaka ni wa kwangu kwa jina la Yesu Kristo. Sema huu mwaka ni wa kwetu kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie yako mambo ya kukuumiza, umia kidogo, endelea. Yako mambo ya kukuliza, lia kidogo, endelea. Yako mambo ya kukuvunja moyo, usikubali kuvunjika moyo. Hata kama unachechemea, wewe twende twende tu, kitaeleweka. Wewe kimbia sana, ukichoka kukimbia anza kupiga mchaka mchaka. Ukichoka kupiga mchaka mchaka anza kutembea. Ukichoka kutembea bwana, tambaa, lakini usikubali kukaa, usikubali kukaa. Hata tambaa na magoti. Najua tu kuna hatua ambayo unaendelea kusogea mbele. Watu hawatakuelewa elewa, usiangalie watu bwana. Kwenye kusudi la Mungu halihusiani na mambo ya watu. Ni la mtu binafsi. Wewe ukisimama imara ndio watu wale watakuja kukuelewa baadaye, lakini kwa sasa hivi hawatakuelewa. Wewe ng'ang'ana, ng'ang'ana tu kwa jina la Yesu. Wewe sema kwamba mimi ninang'ang'ana, mimi nitasonga mbele kwa jina la Yesu. Watakwambia yule bwana tunamjua vizuri. Hata Yesu mwenyewe walisema tunamfahamu vizuri, ni mwana wa seremala. Wakaleta ziaka, wakaleta maneno, lakini wakina Petro wakang'ang'ana, wakapata heshima kwa Yesu. Waling'ang'ana wakapata. Sema na mimi nang'ang'ana, kitaeleweka kwa jina la Yesu Kristo. Sema kitaeleweka kwa jina la Yesu Kristo. Na usikubali kukatishwa tamaa. Ile biashara kubwa lazima itatokea kwa jina la Yesu. Tunawatetemesha wa mataifa kwa damu ya Yesu, watatenda kwa damu ya Yesu Kristo. Nenda kasilahi mwanangu kwa damu ya Yesu Kristo. Usikubali kukatishwa tamaa na mtu yeyote kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka na wewe kwa jina la Yesu. Neema Mungu ikawe pamoja na wewe. Watasema maneno mabaya, watakuzunguka wakikukatisha tamaa. Usikate tamaa, songa mbele, songa mbele, waambie kwamba nimemchagua huyu Yesu. Mungu anainua watu ili waendelee kukutumikia. Tunavuka, tunastawi kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe usiangalie watu wanasema nini, sema tunashinda. Sema tunashinda. Sema tunashinda. Sema tunashinda. Pigia Mungu wako makofi kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Mungu wako makofi kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Usikubali kuyumba. Mimi nikiangalia Makuka hapa na mke wake mimi nafurahi sana. Bwana Yesu sana. Ninafanya nini? Ninafanya nini? Makuka sikuwa naye miaka yote. Kwani hawakuwepo wengine wenye hitaji wanataka Mungu? Hawakuwepo. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Lakini huyu mama yeye akawa anaendelea, kwa hiyo maana aliwafunga wengine watu aliokuwa wamewapiga upofu. Wasimuone Makuka. Wasimuone. Maombi ni hatari, wewe hujui. Maombi ni nini?
Maombi ni nini? Ni hatari, ni hatari unapoomba nani kitu ambacho Mungu amekuandalia, ina maana wanapigwa upofu wengine wote. Wakiangalia hivyo wanaona kasoro kwa makuke, wakiangalia hivyo wanaona tu kasoro, wanaona tu kasoro. Lakini yule mwenye kusudi yeye haoni kile kitu cha namna hiyo, yeye anaingia kwenye nini?
Kwenye utendaji.
Kwa hiyo hata na kwako wewe wakikuangalia watakuwa wanaona kasoro kasoro, wanaona nini? Wanaona nini? Lakini kwa yule mwenye kusudi, kwa yule mwenye nini?
Anaona sawa.
Anaona sawa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu sana. Watu walikuwa wanasema Lea na makengeza na nini? Lakini Yakobo hakuwa na kitu cha namna hiyo. Hakuwa na nini? Alipiga miaka 7 kama mwaka mmoja. Kama nini?
Kama mwaka mmoja.
Kama nini? Kama nini? Kama mambo ya kimungu nataka wakati mwingine jitoe ya kufahamu. Fanya nini? Ukisikiliza makelele ya watu. Ukisikiliza nini? Nini? Utaishi kama unavyotaka watu. Alafu utaacha kuishi kama anavyotaka Mungu. Ndipo umeharibu kusudi la Mungu. Umeharibu nini? Umeharibu nini? Umeharibu nini? Yaani usitake watu wakusifu. Usitake watu wafanye nini? Tamani Mungu akusifu. Sema nimepata mtu fulani pale ambaye moyo wangu unanipendeza. Nimepata mtu fulani ambaye ana ibada ya kweli ndani ya moyo wake. Na nikienda kwenye nyumba yake pale pana amani ya kweli, pana furaha ya kweli. Sema tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema hivyo vifungo vinakatika katika. Sema hivyo vifungo vinakatika katika. Sasa nimeshakufafanua karibia vifungo vyote hapa, lakini nataka kwamba ili tufafanue vizuri bado muda wetu hautosha. Fanya nini? Labda nimalizie tu mstari mmoja tu kwenye kile kitabu cha Yeremia ile 30, tuanzie mstari wa 8. Tuanzie ule mstari wa 8. Ile Yeremia tu 30 malizie tu hapo, alafu tuingie kwenye maombi tuanze kufunguana hapa. Tuvipasue pasue hivyo vifungo vyote ambao unauza ka biashara kadogo, uanze kuuza vizuri. Unalaza faida 100,000, mimi sitaki tena 100,000. Twende kwenye milioni.
Amen.
Twende kwenye nini? Twende kwenye nini? Na Mungu akupe akili ya ubunifu. Na Mungu akupe nani kauli nzuri ambayo utawashawishi wateja wote wawe wateja wako.
Amen.
Wawe nini?
Wateja wangu.
Na wakati mwingine Mungu atakupa kibali cha muonekano, utakuwa una lugha nzuri sana, lakini kile kibali tu kila mmoja atasikia kuwa mteja wake.
Amen.
Bwana Yesu apewe sana. Unajua kuna dawa ambayo mtu anaenda kwa mganga anapewa ya kuvuta wateja. Na mimi nataka nikwambia kwamba kwenye hii madhabahu hapa kuna nguvu ambayo nitakupa, utaenda kuvuta wateja. Ngoja leo tupasue hichi kifungo kwa jina la Yesu Kristo. Mimi nataka hapa wafanyabiashara wakubwa wakubwa. Nataka biashara kufanya nini? Nataka wakulima, sio wakulima wadogo wadogo wanayelima kwenye upendo wa nyumba. Nataka watu wanayelima mashamba. Wanalima nini? Wanalima nini? Sio umelima kwenye uwanja hapo, ule uwanja umekuwekewa kuanikia nguo hapo ndio unalima mahindi. Unalima nini? Unalima nini? Nataka wafugaji, sio yule mtu ambaye anafuga tu na nini. Anafuga yani akiitwa mfugaji kweli anaitwa nini? Hata wataalamu wanajisikia kumtembelea. Wanasikia kufanya nini? Wanasikia kufanya nini? Kuna nini? Wanasikia kumtembelea. Sema itatokea hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Sema itatokea hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Sema itatokea hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Nitakuwa na watu hapo, utakuwa na eneo, utakuwa na nini? Una eneo la kupaki gari, una eneo la kufanya hata na mambo mengine. Sio unaamini kuombea hapa upate eneo ambalo kuingia kwenye gari inabidi uliombee kwa kapesa, alafu ukatiza kwenye matope ufike ndio ingie ndani. Sasa umepanda ICU sasa. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Anasema neno la Mungu anasema kwamba atakupa mahali panapo nafasi.
Amen.
Hebu rudia tena, sema atanipa mahali panapo nafasi.
Atanipa mahali panapo nafasi.
Rudia tena.
Atanipa mahali panapo nafasi.
Rudia tena.
Atanipa mahali panapo nafasi.
Rudia tena.
Atanipa mahali panapo nafasi.
Sio fire pakijitokeza dharura, fire ikijitokeza mpaka wavunje nyumba kwanza ndio fire ingie. Mungu wetu sio namna hiyo.
Amen.
Mungu wetu sio nini? Ndio maana huyu mzee kuna uwanja mwingine ulikuwa ndani ndani pale, akanichukua pale akaanza kunionyesha. Nikamwambia bwana, sasa hapa gari inaingia. Akasema si unapaki kule barabara, ila kwa baadaye wana mpango watakuja kuvunja waje wachonge njia. Nani anasubiria mambo ya baadaye?
Hamna.
Najua kwenye dunia kuna uongo wa ajabu kabisa.
Sana.
Unaona mbona miundombinu haina France imekaa, miundombinu tayari imeshapita huko huko chini. Tayari huko chini, bado haijaibuka juu tu. Bwana Yesu sana. Mungu anakwenda kukubariki mama.
Amen.
Jitahidi kuwa na utulivu wa kutosha. Usisikilize watu.
Ukisikiliza watu utakuwa maskini, wakati sio maskini. Ukisikiliza watu watakutangisha na hii dunia, watakutangisha, watakufanya nini? Utakuwa ni mtu wa kukimbia. Tutasikia kwamba kuna mtumishi kule ameshuka sasa hivi, ametoka, alikuwa na Yesu kule mbinguni, wewe tena utakimbilia. Huyu bado anaelezea, utasikia mwingine anasema yeye huyu hajatoka tu kwa Yesu, ameshuka na Yesu moja kwa moja. Unasema hey, huyu aliyoshuka na Yesu basi ndio kiboko. Unakimbilia tena kule, unasema unakwenda kusema utatabika. Na nataka nikwambie hizi nyakati za mwisho, anasema maarifa yatafanya, kutakuwa maarifa yataongezeka, kutakuwa na maasi mengi, ndugu watasalitiana, kutakuwa na manabii wa uongo, wengine watashusha moto kutoka mbinguni, watashusha mpaka moto, lakini Mungu hayupo. Juzi nimeona kanisa moja wanaoongoza sifa wamevaa tu blazia na chupi tu, ndio wanamsifu Mungu, na sifa imekolea, na sifa imekolea, na sifa imekolea kweli kweli. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba kuna mambo ambayo yanatendeka ajabu. Nikaona mwingine juzi, yani anaoga kwanza maji ndio anawapa washirika wanaanza kunywa maji. Sasa nataka nikwambie sio jambo la haya mambo yanayotokea sio jambo la kawaida. Nataka nikwambie kwamba tunapoyaona haya kwa mtu mwenye ufahamu wa kimungu, ndio wakati wa kumtafuta Mungu, ndio wakati wa kupiga magoti kumwambia Mungu wa mbinguni, tunaomba tusaidie, tusije tukakengeuka, tusije tukaiacha njia, tusije tukaacha kutembea na wewe. Nataka nikwambie maisha ya mbinguni ni ya maana sana kuliko haya maisha hapa duniani. Nataka nikwambie uzima wa milele ni wa maana sana kuliko vitu vinavyopita. Uzima wa milele ni wa maana kuliko watoto, kuliko mke. Nataka nikwambie uzima wa milele ni wa maana sana. Sema nani yule bwana akaambiwa Yesu akamwambia ukayapata yote halafu ukaiangamiza nafsi yako itakufaa nini? Na Yesu akasema mtu yote akitaka kunifuata mimi ajikane mwenyewe kila siku, ajitwike msalaba wake, anifuate. Mama, jitwike msalaba wako kwa jina la Yesu Kristo. Mfuate Yesu, atakusaidia, atakuinua, atakubariki, utafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Utakuja kuota vipara, utakuja kuota nini? Hii kila mahali tuna nani? Unakuta wanawake wengi tunapenda kwa mpaka nywele nyingi za watu zimengoka ngoka. Kila siku huyu hapa ameenda hapa ameombewa, ameenda hapa ameombewa, ameenda hapa ameombewa. Maisha yake yako vile vile. Nataka nikwambie kwamba hatufanikiwi tu kwa kuombewa. Tunafanikiwa kwa kumjua Yesu kwanza, ni kwa kumjua Mungu kwanza ndio tunafanikiwa. Nataka nikwambie hata ukaombewa namna gani, ndani yako humjui Mungu, nataka nikwambie maisha yako bado yatakuwa ya chini. Nataka nikwambie ukimjua sana Bwana Mungu wako utakuwa na amani, mema yatakuja kwenye maisha yako. Hilo neno, nataka nikwambie hilo neno likae kwa wingi ndani yako. Anasema likishakaa kwa wingi ndani yako litakuwa nguvu zako, litakuwa msaada wako, litakuwa utetezi wako, na utasonga mbele kwa jina la Yesu. Ukimkuta mtu analalamika sana watu, analalamikia sana watu, ujue ndani yake hamna neno. Kukiwa na neno atakuwa amejifunza kuna majira ya kukataliwa, kuna majira ya kuachwa, kuna majira ya namna ile, lakini anasimama imara mpaka kinaeleweka kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo ng'ang'ana na Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Unapong'ang'ana na Mungu, hatua zako zinaendelea mbele kwa jina la Yesu Kristo. Natamka mama, simama, ng'ang'ana na Mungu, kitaeleweka kwa jina la Yesu. Usisikilize watu pale kazini wanasema nini. Wewe ng'ang'ana na Mungu tu, hakuna uchawi atakaye kuweza kwa jina la Yesu. Wewe unaambia nasonga mbele kwa jina la Yesu, nenda kastawi kwa jina la Yesu Kristo. Tung'ang'ane na Mungu, sema mwaka huu ni wa kwetu kwa jina la Yesu Kristo. Sema hiyo nira imekatika, ile vifungo vimekatika. Sema vifungo vimekatika, vifungo vimekatika. Sema nimevikatakata. Kifungo cha kula kwa tabu, kifungo cha kupanga, kifungo cha madeni, kifungo cha laana, kifungo cha mateso, kifungo cha kabiashara kadogo, kifungo cha ufugaji mdogo, kifungo cha ukulima mdogo, ninakikatakata, ninakikatakata. Hicho kifungo cha ufahamu mdogo kwa Mungu ninakikatakata. Sema fire katika, sema fire katika. Ukifika pale kesho kazini kwako pale unasema mimi ni nabii wa Bwana, kwamba Ezekieli alitabiria mifupa mikavu na mimi natabiri hapa, hamna kabiashara kadogo kadogo, hamna kabiashara kadogo kadogo. Sema vifungo vya kabiashara kadogo vimepasuka pasuka kwa damu ya Yesu. Unazunguka pale unasema haya, wewe magharibi leta, wewe kusini leta, wewe mashariki leta. Unatabiri pale, unajitabiria, unanena, unasema na hiki ni kinywa cha Bwana kimenena, yeyote atakayelisaliti ni jambo, kifo cha ghafla kitampata kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Unasema huyu ni nabii wa Bwana ameshasema hapa. Jiamini kwenye viwango vya unabii viko tofauti tofauti. Yuko nabii wa kimataifa, yuko nabii wa kitaifa, yuko nabii wa mtaa, uko nabii wa mwenyewe binafsi. Piga makofi hapa, sema mimi nabii wa Bwana hapa. Sema tena mimi nabii wa Bwana hapa. Ndio maana Elisha alikuwepo, lakini tunasikia manabii walikuwepo na wengine manabii madogo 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 ambao walikuwa Wanasubiria nafasi ili wapande waende juu, lakini wengine mpaka wanaondoka hawakufika pale juu, ila walibaki kuwa na manabii. Kwa maana kuna wengine walikufa bado ni manabii, lakini bado walikufa walikuwa na madeni. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo usijidharau, wewe sema mimi ni nabii. Mimi ni nabii. Kwa namna siku umejitabiria. Bwana Yesu sana. Ila level ya unabii ndio inakuwa tofauti tofauti. Inakuwa nini? Wewe sikutisha tu kwa sababu tu ana level juu, alafu ndo akaanza kukuyumbisha. Anaanza kufanya nini? Anakwambia kunywa maji, anakunywa. Hii kama kuna bwana mmoja nilikuwa amemkamata nani? Mkamata mama mmoja anamwambia kunywa mafuta kachupa kazima. Mpaka anataka kunywa. Sasa nabii amesema, nabii amefanya nini? Ah, jamani, nani? Asi unajua kuna wengine hivi vichwa vyetu akili zetu zinajitosha. Unauliza kwamba wapi pameandikwa? Inabidi uulize nini? Sema nani, hebu naomba tu nifafanulie kwamba wapi pameandikwa kwamba mimi nina shida nikinywa mafuta ili tatizo linaondoka. Bwana Yesu sana. Yesu ametufundisha habari ya kuomba kwa imani. Amefundisha kwa nini? Kwa hiyo kuna mtu anakuombea kwa imani ni kanuni ya kimungu. Anakuwekea mkono ni kanuni ya kimungu. Kanuni sasa mtawekea wagonjwa mikono. Amesema wagonjwa. Amesema nini?
Wagonjwa.
Mtawekea nini?
Mikono.
Watapata nini? Watapata nini? Kwa hiyo wewe sio kila siku uwekee mikono. Mgonjwa. Au kuna kifungo fulani tunataka tukitoe. Ndio tukuwekee nini? Lakini sio tukunyweshe mafuta. Tukunyweshe nini? Tukunyweshe nini? Tunaweza tukakupaka mafuta ili ung'ae. Kwani kazi ya mafuta ni nini jamani? Bwana Yesu sana. Una ngozi nzuri, sio kupaka mafuta inaanza kutengeneza, inaanza kutengeneza nani mkunyanzi, inaanza kutengeneza madaftari madaftari kama unaenda shule vile. Lakini ukipiga mafuta uso unafanya nini? Unafanya nini? Unaweza piga Mungu wako makofi kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema mwaka ni wa kwetu kwa jina la Yesu Kristo. Hebu tusome hapa afu nikupe nani? Nani twende tukamuombe Mungu. Soma mstari wa 8.
Na itakuwa siku ile, asema Bwana
Anasema itakuwa siku ile, asema Bwana wa majeshi, Nitaivunja nira yako.
wa majeshi, nitaivunja nira yako.
Hebu sema ataivunja nira yangu. Ataivunja nini? Ataivunja nini? Nira yangu.
Itoke shingoni mwako.
Itoke shingoni mwako.
Nami nitavipasua vifungo vyako.
Na mimi nitavipasua vifungo vyako.
Wala wageni hawatamtumikisha tena.
Wala wageni hawatakutumikisha tena. Bwana Yesu sana. Anasema Bwana wa majeshi ataikata ile nira itoke shingoni mwako na atavipasua vile vifungo. Kwa hiyo kumbe mtu ile nira ikikatwa na kile kifungo kikipasuliwa, kinachotokea anakuwa sio mtumwa tena. Unakuwa sio mtumwa wa usingizi, unakuwa sio mtumwa wa magonjwa, unakuwa sio mtumwa wa laana, unakuwa sio mtumwa wa kutumikishwa kwenye madeni, yaani unakuwa sio mtumwa hivi. Kwa sababu hiyo nira imefanya nini? Hebu sema hiyo nira imevunjika. Sema nimeikata. Sema nimeisambaratisha. Sema nimeiteketeza. Sema hiyo nira nimeivunja vunja. Sema nimeikata shingoni mwangu. Sema nimeikata kwa jina la Yesu. Sema nimeikatakata. Sema nira ya aina yote niliunganishwa na bibi wa mabibi, niliunganishwa na babu wa mababu, niliunganishwa na laana na ya madago. Sema nimeikata. Sema nimeikata kwa jina la Yesu. Sema hiyo nira ya madhambi ya machukizo, sema nimeikatakata kwa damu ya Yesu. Sema vijana lazima waoe kwa jina la Yesu. Rudia tena. Acheni kukwepa majukumu, lazima muoe kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena, acheni kukwepa majukumu.
Acheni kukwepa majukumu.
Lazima ufanye nini? Lazima ufanye nini? Waache kudanganya danganya madada zetu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema hiyo nira imekatika na tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Haya niliyokufundisha ni neno la Bwana, ni Mungu anasema na wewe. Na wewe ukasema na watu wengine. Anasema wajulisheni watu wa mataifa makosa yao.
Kwa hiyo na wewe ukifika kule waambie watu kabisa tumefundishwa iko dhambi ya machukizo ambayo inaleta laana kwenye mataifa, ndio inakaribisha matetemeko, ndio inakaribisha nani, mvua zinakuwa shida, inakaribisha tabu kwenye familia, yametokeza magonjwa ajabu ajabu tu yanajitokeza tokeza. Ni shida kwenye laana ya machukizo ndio inaletaga magonjwa ajabu ajabu. Lakini kama kanisa likasimama, likafanya nini? Tukaanza kufukuza kwenye ndoa, tukaanza kufukuza kwa watoto mashuleni, tukaanza kufukuza kwa hao vijana wetu huko kwenye mavyumba vyao, kwenye mabafu huko, tukafukuza kote huko, tukabana kila kona. Nataka nikwambie kwamba shetani hawezi kutesa taifa la Tanzania kwa jina la Yesu Kristo hai. Pigie Mungu wako makofi kwa jina la Yesu Kristo hai. Na vitu vingine vijana mkivifanya, ile kitu inaharibu akili, inaharibu nini? Ndio maana mwanaume yote atakayeolewa na mwanaume mwenzake anakuwa hana akili. Anakuwa nini? Tembea, anaanza kutembea kama mwanamke, anaanza kutembea nini? Unajua kwenye hii mishipa ya nani? Hii mishipa ya ufahamu, mishipa ya nini? Ina uhusiano mkubwa sana na haja kubwa. Ina uhusiano nini? Sasa mtu akijiingiza pale inaanza kuharibu ile mishipa kule, inaanza kuharibu nini? Inaanza kuharibu nini? Ile mishipa ya fahamu inaanza kupoteza uwezo wake, inaanza kupoteza nini? Kwa hiyo hata pale mahali anatakiwa labda ashike breki, hawezi kushika breki kwa sababu mishipa ya fahamu imefanya nini? Wewe unafikiri kwa nini mtoto mdogo akijinyea tumchapi? Ule ufahamu, maana ile mishipa kule bado haijafanya nini? Haijatanuka pale, haijatanuka kuweza kufunga na kufungua, kufunga na kufanya nini? Kwamba hili jambo nisiachilie, nipeleke mahali nikatoe, nipeleke mahali nikafanya nini? Nikatoe. Ndio maana tufanye nini? Hatuwaadhibu. Lakini mtu mzima ukianza ukaingia kwenye vitu vya namna hiyo, kitakachotokea itaharibu ile mishipa, itaanza kurudisha kama mtoto. Kisha kurudisha kama mtoto, unafika mahali unaanza kushindwa mahali kucontrol, unaanza kushindwa mahali kufanya nini. Kwa hiyo hata ukitembea tu pale unakuta umeachia, umefanya nini? Yes. Wewe sio watu unakuta mtu amevimba namna hiyo, unasema unafikiri labda ni makalio. Kumbe amejipiga mapampas huko, yaani anajiami, anafanya nini? Basi tusimame.